Crazy Rocket now available on PMBet.
Unaona tayari watu wanafungiwa fungio.
Kwa hiyo Disemba watu wajiandae.
Na waamuzi wale pia wakiwa wameshiba, sababu Simba watakuwa wanakimbia sana kwa kasi. Sasa kama wewe waamuzi ndio wale wana vitambi vitambi, huyu Dimitri atakuwa anawaacha sana.
Bwana, umenikumbusha kitu bwana, tumeona Bacca amekula pini hapa.
Hatuondoke, tuondoke. Au malizi. Bacca amefungiwa mechi 5. Bacca amefungiwa mechi 5 kwa utovu wa nidhamu, kitendo alichokifanya kisichokuwa cha kiungwana, kumchezea mbaya, rafu kali ya hatari, mchezo ambao sio wa kiungwana Ibrahim Ame, na ile ilikuwa ni dangerous play, kwa maana alimkita kwenye goti na hatimaye tuliandika na mimi niliongea mwenyewe nikapost kwenye mitandao nikasema kama kamati haitachunguza na haitabaini hili na halitamfungia Bacca, wataendelea kulea uhuni kwenye ligi yetu. Uhuni ni ile kwamba mchezaji kutokumjali mchezaji mwenzio.
Kabisa.
Wanasema play fair be positive. Unapaswa kulinda afya ya mchezaji mwenzako sababu mguu wake ndo maisha yake, mguu wake ndo ugali wake, mguu wake ndo biashara yake, mguu wake ndo kila kitu. Sasa kama unataka kumkita kwenye goti, it means unataka kumharibia. Na wanasema siku zote majeraha ya goti na enka ni majeraha ambayo hayaponi kwa haraka. Lakini tazama Bacca hamna Ame hakuwa na mpira pale. Bacca amenyanyua mguu akamkita, alafu mwamuzi hajaonyesha kadi yoyote. Leo tunaongea hapa vitu vimejibiwa na kamati ya saa 72. Nimefurahi kwa sababu zamani matukio kama haya yalikuwa yanaweza kapita siku kadhaa, miezi kadhaa, ndo baadaye tena ukisikia kelele ndo watu wana nani, au hata asiadhibiwe.
Ilikuwa ilishapotezewa.
Chama leo kuadhibiwa baada ya kelele nyingi sana, lakini tumezungumza mara moja na bahati nzuri kamati pia imeona, wameweza kwenye kanuni wamepitia, wamemfungia Ibrahim Abdullah Bacca mechi 5, sio mechi 3.
Wameona. Tano ni nyingi sana.
Mechi 5 wamefungiwa kwa sababu wameangalia aina ya tukio, nguvu iliyokuwa inatumika na dhamira ya mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca. Dhamira yake haikuwa nzuri, ilikuwa kumuondoa kabisa mchezoni Ibrahim Ame, kwa maana leo Ame kama angekitwa vizuri pale, ina maana leo tusingemuona tena mpirani, angekuwa anavua dagaa kule kwao Zanzibar, ingekuwa sio sawa sawa.
Mzanzibari mwenzie.
Lakini mwamuzi aliyochezesha ile mechi kwa kushindwa kuamua pia hiyo tukio na matukio mengine, Omar Mdoe amefungiwa mizunguko 5.
Kwa hiyo Mdoe mizunguko naye mitano.
Mizunguko 5 ya ligi hatachezesha Omar Mdoe. Kwa hiyo Mdoe pia naye amepigwa pini, Bacca amelimwa ya ligi kuu.
Mizunguko mitano kwa maana ipi, yani mechi tano au mizunguko kivipi? Ufafanuzi.
Mechi 5 za ligi kuu, yes, yeah.
Naye mechi tano. Hii tunaona moja kwa moja sasa TFF pia nilimsikiliza Karia alisema kwamba msimu huu ukizingua tu naye anakuzingua.
Naye anakuzingua. Ni kweli nimempenda na nimekubali. Karia tulijua labda ni maneno maneno, lakini awamu hii amekubali kula sahani moja na waamuzi na amekubali kuwa karibu na kamati. Umeona kamati, mmeona. Na yeye pia sasa hivi anafuatilia matukio.
Yes.
Na alisema atakaa kwenye pages mbalimbali zinazoripoti vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi.
Yes.
This time amefanya kazi yake vizuri. Bacca amelimwa pale na story kubwa ilikuwa ni Bacca.
Yes.
Lakini natamani kuona pia Mohamed Bakari. Wao ilikuwa ni mechi ya JKT Tanzania na Azam FC.
Na okay.
Mohamed Bakari alimkita kwenye enka Lusajo Mwaikenda.
Mwaikenda.
Alimpiga yani, unaona alimpiga mpira hakuna, akamkanyaga mpaka mguu wa Lusajo ukajikunja. Lakini kwa sababu ana mazoezi na Mungu amesaidia, akanyanyuka akaendelea kucheza. Hakuonyeshwa kadi ya nyekundu. So nafikiri kamati pia kwa sababu hii imepita ya Yanga na mchezaji wao tayari wamejifunza, lakini kwa Ibrahim Bakari na nafikiri kwa Mohamed Bakari nao pia anapaswa kuchunguzwa kile alichokifanya, kwa sababu hatutaki kuendeleza uhuni, kuendelea kuona uhuni kwenye ligi yetu.
Watakuwa wamejifunza mengi pia.
Ligi yetu inatazamwa mbali, ligi yetu nafasi ya 4, ya 5, ya 6 kwa sasa kwa ubora. So kama wachezaji watakuwa wanafanyana uhuni wao kwa wao, kutoana mchezoni, ni kitu ambacho hakiko sawa. So nafikiri hata kamati inapaswa kukaa. Azam alinyimwa penalty 2, kuna matukio matatu ya Azam ambayo pia mwamuzi alifanya makosa. Nimepata taarifa pia hata hao waamuzi pia wamefungiwa. Ile mechi na Azam na JKT wamefungiwa pia kutokana na kushindwa kumudu.
Okay.
Yes, kamati inafanya kazi yao vizuri, tunafurahia.
Kwa staili hii tutabaki na
Nimepata bahati ya kufundisha vilabu kadhaa. Kwa upande wa Afrika alienda pale Cameroon. Pale Cameroon alikuta timu moja inaitwa Victoria United. Ile Victoria United katika kupanda ligi ilikuwa haijawahi kupata ubingwa wowote.
Yes.
Huyu mwamba alipofika alibadilisha kila kitu, akaipatia ubingwa Victoria United, kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana. Wewe fahamu kabisa kwamba pale Cameroon kuna timu nyingi kubwa kongwe, lakini mwamba alifika pale akabadilisha kila kitu, akachange style, aina ya uchezaji, timu ikawa inapiga pasi nyingi na shambulia sana, na baadaye wanafanikiwa wanachukua ubingwa.
Yeah.
Haijatosha, alipotoka pale akaenda zake pale Orapa ya pale pale Botswana.
Botswana.
Orapa pale huyu mwamba alifanikiwa kwa mara ya kwanza kuipeleka timu kushiriki michuano, kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho Na wao walikuwa hawajanusa hiyo kitu, lakini for the first time Orapa anashiriki michuano ya kimataifa na anafika hatua ya makundi na katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukiona ni kocha fulani mwenye ambitions, kocha mwenye malengo, kocha mwenye objective kwamba okay, naenda kwenye timu fulani lakini nataka nipewe full support.
Yes.
Kama nataka mchezaji fulani nipatiwe, kama nahitaji wachezaji waende gym, kama nahitaji nipewe vifaa vyote, facilities zote nipatiwe. Hataki kona kona. Kwa hiyo akifika pale anakabidhiwa kila kitu na anawapa mafanikio. Anatoka pale anaingia Gaborone United. Hii Gaborone United msimu 2023-24 walikuwa katika nafasi ya tatu msimu wake nyuma. Kwa maana msimu kabla hajaingia yeye, msimu uliopita 2022-23 hawa jamaa walikuwa nafasi ya tatu kwenye ligi.
Okay.
Sawa sawa eh? Kwa maana walikuwa na hali mbaya vibaya mno, kama ilivyokuwa Simba ya Abdulhak Benchika.
Yes.
Huyu mwamba ameingia 2023-24 pale akaenda akawapandisha, akawasogeza moja kwa moja. Wewe unafahamu kutoka nafasi ya tatu 2023-24 jamaa akaenda kuwapa ubingwa msimu 2024-25.
Gaborone. Ya tatu Gaborone.
Yes, kwa maana 2023-24 timu ilikuwa nafasi ya tatu.
Yes. Kutoka tatu mpaka namba 1.
Kutoka nafasi ya tatu Mwamba akaenda kuchukua ubingwa msimu 2024-25.
Okay.
Na mara baada ya kuwapa ubingwa Gaborone United, pale Mwamba alikuwa anatambulika kama king, mfalme, mkombozi ambaye amekuja kuikomboa Gaborone United kwa namna ambavyo ameenda kuweka misingi na kuimarisha upya, kurejesha pia Gaborone United kwenye ubora wake. Kwa maana kuwapatia ubingwa timu iliyotoka nafasi ya tatu ikaenda ya pili hadi ya kwanza, na mpira waliokuwa wanacheza sio kitu kidogo na wala sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Na bahati nzuri kuna mchezaji wake pia anaitwa Aloy Pantev ambaye ni kijana yake, naye ayupo pia kwenye kikosi cha timu ya Gaborone United.
Cha Gaborone. Okay.
Nimeambiwa ule mchezaji alionyesha ubora mkubwa sana kwenye hizi mechi za yes, jamaa hatari.
Pale Benjamin.
Kama uliona mzungu mweupe ameingia pale ukasema yes, anajua sasa wakata sana pale katikati.
Ah, okay. Yes, yes.
Sasa ndoto yake pia ni kwenda kucheza Ulaya, lakini taarifa nilizonazo anamfuata baba yake.
Kwa hiyo dirisha dogo Simba wanapokea mali nyingine.
Dirisha dogo huenda Simba yeye akapokea mali nyingine ambayo inaenda kukichafua kwenye dimba pale. So Simba amepata kocha, na siku zote wanakuambia hivi, mwenye nacho ongezewa. Unajua Simba wali struggle. Wakati wamepata Fadlu Davids wakajua wamepata kocha mzuri sana. Of course akawatoa nafasi, alikuwa kocha mzuri, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaenda tulikuja kugundua baadaye kwamba sio kocha ambaye anaweza kuendeleza vipaji vya wachezaji.
Kwani hakuwa kocha mzuri?
Sio kocha ambaye anaweza akawafikisha kwenye nchi ya ahadi kama ambavyo watu wanataka. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Mfano mdogo tu, Simba alikuwa anaweza kuchukua ubingwa msimu uliopita, lakini baadhi ya wachezaji wakawa hawatumiki.
Okay.
Unaona? Akawa amewaua kabisa viwango vyao, wakadondosha.
Ubingwa kwa maana ya wandani.
Yes, walikuwa wanaweza kuchukua ubingwa kwa sababu Yanga tayari ashadondosha pointi 6. Simba akaja akafanya utoto utoto, wanakuja kutoka sare na Coastal Union ile ya 2-2. Simba alikuwa na uhakika wa kushinda ile mechi, lakini anaongoza 2, watu wanasawazisha tena Coastal yenyewe tia maji tia maji.
Anaongoza mbili anakuja kutanguliwa. Tayari.
Lakini unakuja kuona wachezaji ambao walikuwa wanawatumia ni wale wale kaukani kuvae. Yaani siku mbili, siku ya tatu mechi wachezaji wamechoka, wako tortured. Alafu ukiangalia benchi kuna wachezaji hawatumiki, kina Deborah Fernandes Mavambo, Okejepha, mwisho wa siku akawa wamepotea mazima mazima.
Ndio.
Wakachoka, wakaanza kupoteza ile momentum, winning mentality, vitu vikaanza kuondoka. Mechi ya Fountain Gate, Simba amedominate kila kitu, lakini hawaoni lango. Mara Chasambi akajiweka, wanajikaba wenyewe.
Wanajikaba wenyewe.
Wakatoka pale wanacheza na Azam FC, watu wanajua Simba anashinda 2-1, baadaye Faisal anapiga, Zidane Sereri anamaliza, ngoma inaenda sare.
Sale.
Katika msimu mmoja kutoka sare tatu ni kitu ambacho kina disappoint kwa sababu unadondosha point almost point kwa sababu ni pointi mbili mbili, pointi 6 zinadondoka ambapo umeshamlipa Yanga katika zile za Tabora na Azam.
Pointi 6 ni nyingi sana.
Ukitoka hapo bado unatakiwa upambane na mtani wake ili afanikiwe pia kufanikiwa kuchukua sasa ubingwa kwa ile pointi moja, bado akafungwa na mtani. Yanga anachukua kwa jumla pointi 5 ubingwa. So pointi yangu hapo ni nini? Kitu gani ambacho najaribu kukielezea ni kwamba Simba Sports Club walikuwa hawana kocha wa winning mentality, yani winning titles coaches, yani yule kocha ambaye yeye akili yake ni kuwin makombe. Hicho ni kitu nani bana huyu? Tafadhali bana. Mashkula ni ya marhaba habib.
Nani huyo? Sia kawifi.
Ndakupigia kumradhi, niko hewani hapa. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba Simba Sports Club wamepata kocha wanasema winning titles coaches.
Yes. Bwana, natamani kujua Friji Bovu, kocha huyu ana vitu gani vya tofauti ambao tumeshuhudia makocha wengi wenye CV kubwa wamepita Simba Sports Club lakini bado wameshindwa kuifikisha Simba kwenye nchi yake.
Ni falsafa na mifumo, kitu ambacho makocha wengi wanakuja wanashindwa. Falsafa na mifumo, kwa maana falsafa ndio hiyo mifumo. Makocha wanakuja wana introduce mifumo yao. Lakini pia katika mifumo yao hiyo bado walikuwa hawana wachezaji ambao wanapambana uwanjani. Na pia hawana wachezaji wenye hiyo quality, kwa maana wa ndani na wa nje ya uwanja wakawa sawa. Na pia walikuwa wanakosa makocha ambao kazi yao sio kuendeleza pia viwango vya wachezaji, zaidi ilikuwa pia kubomoa. Kwa hiyo ni makocha ambao walikuwa hawana hizo ambitions za kusema bwana, tunataka tuchukue kombe hili, tuchukue kombe lile, tufike hatua fulani. Huyu kocha hana bla bla. Yaani yeye huwa anawaza mafanikio. Na ukiangalia aliongea juzi mara baada tu ya mechi kumalizika, akasema Simba ni klabu kubwa.
Ya mechi kumalizika.
Hata si kushindana na Simba na kuwasumbua Simba na Simba kufanikiwa kusonga mbele, wana deserve kutokana na quality ya wachezaji walionayo, lakini pia investment walioifanya, wamesajili vizuri.
Yes.
Lakini pia ukiangalia kwenye rank ya CAF wako nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Kwa hiyo kushindana nao na wao kuonyesha ubora ule, pia aliwapongeza wachezaji wake. Lakini point yake moja aliyosema kwa nini Simba aliwamudu ni kwa sababu Simba wana individual brilliance, mchezaji mmoja mmoja ambaye ana uwezo wa kuamua mechi tofauti na wao, na uliona kweli walikuwa wanakosa nafasi nyingi za wazi.
Kwa hiyo Friji Bovu una prove sasa X Factors ya Fadlu Davids ilikuwa ya uongo.
Ule amezingua big time. Una Ahoua, una Maema, una Morris Abraham. Leo Morris Abraham anaonekana pale ndio X Factors. Na trust me, Fadlu ameondoka. Huyu kocha, ngoja niwape siri ili watu waelewe. Huyu kocha hana mzaa na wachezaji.
Okay.
Hana mzaa kabisa na wachezaji. Yaani yule mchezaji ambaye anapoteza nafasi, uliona pia alikuwa anawatoa pale. Dakika 30 20 kukutoa mchezaji hata kama ni mkubwa vipi.
Haoni, hakuvumilii.
Kwenye klabu yeye anakuambia kwanza hataki mchezaji tozi, hataki mchezaji sharobaro. Yeye ndo sharobaro peke yake. Yeye ndo mwalimu, ndo baba yao. Yeye ndo anapaswa kuwa sharobaro. Na hataki wachezaji ambao wanapenda starehe. Yeye pekee ndo anapenda starehe kwa sababu yeye ndo baba yao.
Sija yakawa yale ya tulishuhudia kwa Yanga yale.
Sasa ndani ya uwanja ni bonge moja la kocha, lakini kwenye maisha yake ya kawaida hauwezi ukamuingilia. Ndio maisha ya wazungu pia.
Nimeona picha, nilikuwa napitia pitia, nimeona picha moja anakula zile nini zinaitwa zile?
Anapiga zake ile shisha. Ni vitu anapenda.
Shisha nini?
Yes, of course, anapenda fegi. Zamani
Crazy Rocket now available on PMBet.